Si Mungu akufanye kuwa final wa familia, final wa kampuni.
May God give you to be the final of the company.
Watu wakiongea wanasema na fulani wewe unasema nini?
When people say, what are you saying?
Fulani wewe unasemaje?
What are you saying?
No one was able to say a word to him in answer. No, from that day on did anyone dare to question him again. Wale watu waliokuzoea tunawarap, tunawafuta kwa jina la Yesu.
People who are ready to we wipe them in the name of Jesus.
Tunawaongeza watu wengine ambao watakuheshimu kwa jina la Yesu.
We increase other people respect you.
Waliozoea upako sema fire.
Fire!
Hakuna kitu kibaya kama uwe na watu 20 waliokuzoea, watazuilia watu 200 ambao wanatamani kile ulichokibeba.
Nothing but 12, 20 people that are used to you. They will hinder 200 people that they yearn for what you are carrying.
Na maandiko anasema nabii hana heshima.
And the Bible says the prophecy is not respected in his own.
Familiarity ni mbaya kuliko shida zote duniani.
Familiarity is bad than all the other problems.
Geukia mtu mwambie kataa kuzoeleka mapema.
Deny to be used by anyone.
Kataa kuzoeleka vibaya.
Deny to be used in the
Ndio wanasema hata mume ama mke akikuzoea vibaya, hiyo ndio imeisha.
when the husband and the wife get used to you, it is over.
Jiweke busy.
Just make yourself busy.
Njoo baadaye.
Come later.
Toka hata na gazeti njoo nayo.
Come out with that nation. Come with.
Tukisikuzoea na kofia tu ya 7 Up, utazoeleka mpaka lini?
You should not get used to the heart. When you get used to.
Hallelujah.
Amen.
Tusikuzoee na ile t-shirt tu.
Not to get used to the same t-shirt.
Na ile hairstyle, hii ni yangu, hii Mungu aliniambia ni yangu.
The same hairstyle, it is mine.
Mungu yupi alikwambia?
Which God told you.
Hii ni fashion yangu, sawa.
This is my fashion, yes.
Lakini tukikuzoea, baraka zako zimeisha.
But when we get used to you, your blessings are over.
Sema nakataa kuzoeleka.
Nakataa kuzoeleka.
Nakataa kuzoeleka.
Nakataa kuzoeleka.
Yeah, utaanza kuwa na manufaa usipozoeleka.
You will have benefits if you are not get used to.
Amen.
Amen.
Alipoongea Yesu alikuwa na nguvu ya ulimi.
Jesus and the power of tongue.
Tuangalie Musa alivyokuwa na nguvu ya usemi baada ya uwepo wa Mungu kuja juu yake.
The way Moses had the power of mouth.
Kumbukumbu la Torati mlango wa 31 mstari wa 30.
Deuteronomy that 1 verse 30.
Musa akawa na usemi wa kitofauti.
Moses had the different tongue.
Kumbukumbu la Torati mlango wa 31 mstari wake wa 30. Biblia inasema
Deuteronomy that 1 verse 30.
ndiyo msomaji.
Musa akasema maneno ya wimbo huu masikioni mwa kusanyiko la wana wa Israeli hata yakaisha.
Ehe. Ndiyo. Hata akasema masikioni mwa nini?
Kusanyiko.
Kusanyiko. Kinywa kilichofungwa ni hatima iliyofungwa.
The mouth that is tied, it is a tied destiny.
Unaambiaga watu mimi si mtu wa maneno mengi.
I'm not a person of many words.
Mimi naongea maneno kidogo.
I talk just few words.
Sio maneno kidogo, una uoga.
It is not about few words.
Ni uoga unakusumbua.
It is the boldness.
Usipojiongelelea hakuna mtu Kenya atakuongelelea.
If you don't talk to yourself, nobody will talk to you.
Kama unasikia njaa sema ninasikia.
If you are hungry, say you are hungry.
Wakuone wewe ni mlafi, shauri yenu.
I say you are selfish. It is up to them.
Me I'm expressing myself.
I'm just expressing myself.
Wakristo wengi wanateseka kwa maana wana ugonjwa wa kuficha matatizo yao.
Many Christians are suffering because they have sickness of hiding their problems.
Udhaifu wetu mwingi ni kukosa kujiexpress.
Our many weakness is not expressing ourselves.
Kujiexpress.
Not expressing ourselves.
Watu wanakuona kama hauna shida kwa sababu wanakuambia shida zao tu, na wewe ni wa kupokea.
People see as you don't have problem. They tell them your problems, they don't tell your house.
Toa na wenzako. Waambie na mimi pia na school fees.
I also have a school fees problem.
Unajua huyo mtu anaja kuomba hela.
The person is borrowing money.
Kabla hajakusalimia, njoo niombe hela. Ananiomba hela ya mtoto wake anasomesha mtoto university.
She's educating a child in university.
No. Rent imemsumbua.
The rent is disturbing her.
Na sasa hiyo na mimi niko na rent, sijalipa rent na mimi sijapata mshahara.
And I've not paid rent. I've not gotten salary.
Sasa usiumie moyo.
Do not be bitter.
Habari yako?
Nzuri sana.
Ehe. Mimi naitwa Richard.
Na mimi naitwa Cecilia.
Wewe ndio ulikuwa unasema
Nilikuwa naomba unisaidie na pesa ya rent.
pesa ya rent. Kweli nina mtoto ako shule. Nina bado hatujalipwa. Natamani kusaidia lakini tunajenga hata kanisani hatuna mabati. Sijui kama unaweza nisaidia. Yeye ameomba nini? Moja. Mimi nimemuomba ngapi?
Mingi.
Wakristo wetu. Oh, naomba unisaidie. Anasema. Na unataka?
Rent.
Naomba rent, unisaidie na rent.
Eh? Oh, jamani, pole sana. Ningekusaidia lakini niko na hii 500 tu.
I could have helped, but I have 500.
Alafu anakupa 500 lakini atalia mpaka kwa nyumba.
Then he gives 500. But he cried to the house.
Kwa nini nimempatia pesa yangu?
Why have I given that money?
Kwa nini nimetoa pesa yangu?
Why have I given that money?
Watu wengine ni kuombaomba tu.
Many people others they don't have money.
Watu wengine hawajui kutafuta pesa zao. Na kwani mimi sisi hatuna shida?
We have no problems.
Kwa nini unipe ukanung'unike?
Why should mama?
Ninyime uniache na amani.
Just like you and leave me with peace.
Ni nani ametenda dhambi? Ni yeye ama ni mimi?
All me.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ilimsaidia usemi wako. Maandiko yanasema Musa akaimba masikioni mwa watu.
Your mouth helped you.
Tuendelee msomaji. Mstari wake wa 32 inasema,
Sikilizeni enyi mbingu.
mlango wa 32 mstari wa kwanza inasema,
Sikilizeni enyi mbingu, nami nitanena, na nchi isikie maneno ya kinywa changu.
nami nitanena na nchi isikie maneno ya kinywa changu. Ndio,
Mafundisho yangu yatadondoka kama mvua,
mafundisho yangu yatadondoka kama mvua.
maneno yangu yatatonatona kama umande, kama manyunyu juu ya majani mabichi.
Ndio. Mungu akupe maneno ambaye yatamesha vitu.
That will make things grow.
Kuanzia leo kile utakachonena kitamesha vitu, kitaleta baraka katika.
Whatever you speak, it will make things to grow. It will bring blessings in my life.
Amen.
Amen.
Ya mwisho ambaye Mungu atakupatia wakati umetambua msaada wake ni neema ya kuwa kichwa na sio mkia.
The last thing that God will give you when you acknowledge His help is the grace of being head and not tail.
Ayubu mlango 29 mstari wake wa 25, maandiko yanasema
Job 29, verse 25. The Bible says,
kataa maisha ya chini,
deny life of
anza kutamani na wewe Mungu akupe kibali cha kuwa kiongozi.
yearn for God to give you favor to be a leader.
Ayubu mlango wa 29 mstari wa 25 inasema
Niliwachagulia njia, nikakaa kama mkuu wao, nikakaa kama mfalme katika jeshi la askari.
Rudia kwa Kiswahili, kwa Kizungu inasema want to start aye.
I chose a way for them and sat as chief and dwelt as a king among his soldiers.
And dwelt as a king among his king.
Soldiers.
Anakaaje katika soldiers wake?
Does the king state in the soldiers?
Hebu angalia your neighbor kama amekaa kama king. King anakaaga akiwa ameshika tama, ameweka sura ya kuboeka.
Zani person
King anakaaga kama sura iliyochangamka.
as a vase of gold, like a person who is successful, like a person who is able, not a beggar.
Anakaa kama mtu ambaye amefanikiwa. Anakaa kama mtu anayeweza. Hakai kama bega, hakai kama ana njaa, hakai kama ana shida.
Is not like a person, not a person with problems.
Anakaa kama king, anaongea kama king, anatembea kama king.
He looks like a king. He speaks like a king. He walks like a king.
Huwezi kuwa mkombozi wa familia na wewe ndio unalia shida kuliko hata wale walioko bara.
You cannot be a deliverer of a family, and you are the one who has problems more than the in the villages.
Lazima uoneshe wewe ndio uko town.
You must show that you are in town.
Oh, nitumieni unga huku sijui mahindi imepanda. No, watumie hostess,
Send for me flour. No. Just send to them hostess.
na Mungu atakutumia kama channel.
And God will use it like a channel.
Watu hujenga njia za baraka.
People build the paths of blessings.
Njia za baraka hazifungukagi hivi hivi, lazima uzilazimishe.
Paths of blessings are not open away. You must force them.
Tumia hata watu pesa na pesa zitaanza kufuata.
Send people, man and man will follow you.
Hallelujah.
Amen.
I chose a way for them. Aliwachagulia njia, sio yeye alichaguliwa njia.
It was for them, not the one that was chosen for.
Are you not a chosen one?
Wewe ni uliyechaguliwa.
Na mbona unalia kama wale wengine?
Are you not crying like other people?
Maandiko yanasema chosen ones huonyesha wengine njia.
The chosen one, they show the people others.
This is not right, this is right.
It is there is not peace.
Naomba nikusaidie leo.
May help you.
Hata ukute watu wote wanasema yes, yes.
You find out people saying yes.
Yeah, yes, yes. Wewe sema
Yes, yes. Just say no. No, no.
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 Ha, unasema no.
Eh? What? Why are you saying no?
Kwani umefikiriaje? Oh, unasema yes, yeah.
How did you think? You say yes, yeah.
Usifuate tu mkondo.
Don't follow that the lead.
Watu wakisema yes, unasema hata mimi ndio hiyo nimekusema tu, sawa tu.
When people say yes, I just say yes.
Kataa pahali pa, hata kama sio pa kukataa.
Even if it's not
Watu waone leadership in you.
to see leadership in you.
Hawafuati mkondo kama wengine.
Don't follow the lead like others.
Wakisema watu watakufa, wewe unasema watu wataishi.
When they say people will die, you say people will live.
Wakisema bahari itameza watu, wewe unanyoosha fimbo ya Musa.
They say the ocean will die. You say the Lord of Moses.
Wakisema Goliath ataua watu, wewe unatokelezea, unawasaidia.
When they go to people, come and help them.
Haiwezi tokea.
Tu kwa Jumapili moja.
It cannot happen in one Sunday.
Lazima uanze kupractice.
You must practice.
The Bible says, I sat as a chief and dwelt as a king among his soldiers, as one who comforts mourners.
Na Biblia inasema,
Yeye ndiye alikuwa anawafariji.
Is the one that comforted them.
Anakimbia chooni analia.
He went to the toilet cries.
Akitokea anawaambia things are right.
When he comes, he tells things are okay.
Nakataa kulia kama watu wengine.
Deny to cry like others.
Nakataa kulia kama watu wengine.
I deny to cry like others.
Nakataa kuanguka kama watu wengine.
I deny to fall like others.
Nakataa kuteseka kama watu wengine.
I deny to suffer like others.
Kuanzia leo, e Bwana Yesu, nionyeshe njia ya kunitoa.
From today, O Lord Jesus, show me the way of coming out.
Nionyeshe njia ya kutokea.
Show me the way of coming out.
Sema nakataa.
Nakataa.
Kama kuna sister yako ama brother yako aliyekuzidi kiuchumi, watch that place.
If there is a sister or your brother that is more than you in finance, watch the face.
Umeingia kwa neema ya ufufuo, unaenda kuovertake yeye, na mzazi atasema huyu ndio wangu, huyu ndio sahihi.
You are going to overtake him. The parent will say this is the one right.
Badala ya kuitwa majina yao, wataitwa majina yako.
Instead of calling their names, they'll be called your names.
What is your name?
Jina lako ni
Samuel Msembi.
Msembi.
Brother zako ni wangapi?
Wawili.
Wawili. Anaitwa Jackson.
Jackson.
Wewe ni Jackson na wewe? John. My mama alikuwa na hii shida. Yule mtoto anayemtumia pesa, anayemnunulia unga ngano, anayempigia pigia simu, tunaitwa wote jina la huyo mtoto.
the one who sends money buys the flour, phones always, we be called that name.
Unaitwa Samuel. Samuel, oh, sio Samuel. Wewe ni Baba Jackson, Baba Joshua. Sorry, I was thinking ni Samuel. Nilikuwa nasema Samuel, watu wakosee majina.
People to wrong their names,
Jina lako lijae kwa vinywa vyao.
to be seen in the market, up to be the
Na kuinua uwe number 1 sasa. Na kuinua uwe mbele yao sasa.
up to be ahead of them now.
By the anointing of the Holy Ghost.
Upako wa Roho Mtakatifu.
Jumapili ya tarehe 2.
The Sunday of the second Sunday.
Pokea crown ya kuongoza.
Receive the crown of leading.
Pokea crown ya kuwa comfort.
Receive the crown of leading.
Pokea crown ya kuwa chief mbele yao.
Receive the crown of leadership.
Pokea crown ya kutawala.
Receive the crown of domination.
In the name of Sio kwenu tu.
Jesus. It is not only in your home, even where you are married.
Hata kule umeolewa. Hata kule umeoa.
Even where you are married, you will do things.
Wewe ndio utafanya mambo. Mungu akupatie fedha.
May God give you money.
Mungu akupe resources.
May God give you resources.
Kuna watu wana promises nyingi wameahidi.
There are people who have many promises.
Wameahidi watu.
They have given promises.
Mungu akupe kutimiza hizo promises.
May God give it to fulfill them.
In Jesus' mighty name.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' mighty name.
Kwa jina la Yesu.
Chochote watu wanachosema na ni kama huyu alitudanganya.
Anything that people are saying, it is like he lied to us.
Mungu akupe kufulfill.
May God give it to fulfill them.
Hakuna mwanaufufuo atadanganya.
There is no one who lie.
Hata kama uliahidi bila kujua.
Even if you promise not knowing, receive the grace of completing.
Pokea neema ya kukamilisha mipango. Pokea neema ya kukamilisha mipango.
Receive the grace of living.
Pokea neema ya kufanikisha mipango.
Receive the grace of complete.